Aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Manchester City, Inter Milan pamoja na AC Milan, hapa namzungumzia Super Mario Balotelli, ameweza kuzungumza mambo mengi kweli kweli kuhusiana na klabu ya Simba, na tena anatamani kuweza kuinunua na kufanya maendeleo makubwa katika klabu ya Simba. Balotelli ameweza kuzungumza mengi kweli kweli. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Kabla hatujaenda kuangaza alichoweza kukisema Balotelli katika interview, sasa tuangaze maisha yake Balotelli japo kwa ufupi ili tuweze kumfahamu. Super Mario Balotelli, jina lake kamili anaitwa Mario Balotelli Baru. Alizaliwa mnamo tarehe 12 Agasti ya mwaka wa 1990. Hivi sasa ana umri wa miaka 32. Balotelli aliweza kuzaliwa pale Palermo nchini Italia. Huyu nafasi ambayo anacheza kiwanjani ni striker, kwa maana kwamba ni mshambuliaji. Ni miongoni mwa wachezaji bora waliowahi kutokea barani Ulaya, hasa wachezaji wenye asili ya Kiafrika. Balotelli ameweza kucheza katika vilabu vingi vikubwa barani Ulaya, ikiwa Inter Milan, Manchester City, AC Milan, Liverpool, Nice, Marseille na vilabu mbalimbali. Super Mario Balotelli inaonekana kabisa anaupenda vyema mpira wa Tanzania, na moja ya interview ambayo imeweza kuzunguka katika mitandao mbalimbali ya kijamii na mimi ikaweza kunifikia ni interview ambayo Balotelli ameweza kuzungumzia mpira wa Tanzania kwa ukubwa wake, na akiamini kwamba kuna baadhi ya miundombinu ambayo inaweza kukwamisha mpira wa Tanzania, tena hasa katika klabu ya Simba, na yeye anatamani sana kuona vilabu vya nchini Tanzania vinafika mbali. Super Mario Balotelli inaonekana kabisa anafuatilia soka la Tanzania. Moja ya interview ambayo imeweza kuzagaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii inayomhusu Super Mario Balotelli inasema ya kwamba African footballers who are playing in Europe have money that they can build at least 5 world class stadium in each country, akimaanisha kwamba wachezaji kutoka Afrika ambao wanacheza Ulaya wanaweza kujenga viwanja vitano katika nchi mbalimbali. Hicho ndicho ambacho anakisema Balotelli, kwa maana kwamba ili mpira wa Afrika uzidi kukua na uweze kuwa na ushindani mkubwa, basi viwanja vinahitajika, na baadhi ya wachezaji ambao wanacheza nje wana uwezo huo wa kuweza kujenga viwanja bora ambavyo kimsingi vitasababisha vilabu viweze kufanya vizuri mpaka timu ya taifa. Ndicho kitu ambacho anakizungumzia hapa Super Mario Balotelli, kwamba viwanja ni kitu cha msingi na wachezaji ambao wanacheza nje wana uwezo wa kuweza kujenga viwanja ili mambo yawe mazuri. Ni miongoni mwa kauli ambayo ameweza kuizungumza mwamba Super Mario Balotelli. Akaendelea kusema ya kwamba for me, Simba and Tanzania are the perfect fit for my project, akimaanisha kwamba Simba na Tanzania ni miongoni mwa project yake ambayo inafiti kabisa. Anaona ya kwamba ndio kitu ambacho yeye anatamani kukifanya. I want to see Tanzania win the Champions League. Anasema ya kwamba anatamani sana kuona vilabu vya Tanzania viweze kushinda ligi mabingwa barani Afrika, African Cup. Hapa anaizungumzia kwamba timu ya taifa ya Tanzania iweze kushinda AFCON, kwa maana kwamba African Cup of Nation, and do their best in 2026 World Cup. Mwisho wa kunukuu. Hapo akiendelea kusema kwamba anatamani kabisa Tanzania iweze kufanya vizuri katika michuano ya kombe la dunia mwaka wa 2026. Super Mario Balotelli amesema kwamba ikiwa yeye atataka project yake iende sawa, basi atakuja kuwekeza nchini Tanzania, ataweza kurekebisha viwanja, lakini pia ataweza kuifanya klabu ya Simba ikawa ndio project yake na kuhakikisha klabu ya Simba inachukua ligi ya klabu bingwa barani Afrika ili iweze kufanya vizuri zaidi. Balotelli amesema hayo kutokana na mambo ambayo Simba inaweza kuyafanya, kwa sababu Simba imefika mara kwa mara katika hatua ya robo fainali Kombe la klabu bingwa barani Afrika na imekuwa ikishangaza dunia kulingana na performance zake, lakini pia kuweza kucheza mpira mkubwa ikikutana na vilabu vyenye ukwasi mkubwa kweli kweli. Lakini Super Mario Balotelli amevutiwa sana na klabu ya Simba, nasema kwamba inafiti kabisa katika projekti yake. Kama akitaka kuweza kuja Tanzania basi ataanza na klabu ya Simba, na Balotelli ameipenda sana nchi ya Tanzania, ndio maana anasema ya kwamba ikiwa ataweza kuwekeza katika soka la Tanzania basi Tanzania itaweza kufika kombe la dunia 2026. Huyo ndio Super Mario Balotelli, huku akiamini kwamba Tanzania pia ina uwezo wa kuweza kuchukua kombe la Africa Cup of Nation, kwa maana kwamba AFCON Tanzania inaweza. Balotelli ameweza kuzungumza hayo na ameweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na baadhi ya watu wakaweza kuacha mitazamo yao kuhusiana na kauli hiyo ya Balotelli. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba utajiri wa Balotelli hawezi kufika hata robo ya utajiri wa Mohamed Dewji, kwa maana kwamba utajiri wa bosi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo ana utajiri mkubwa hata ukichanganya fedha alizonazo Cristiano Ronaldo, lakini pia Lionel Messi, bado hujapata utajiri wa Mohamed Dewji. Hivyo basi Balotelli ambacho anakisema pengine ataweka ukwasi wa maana kuliko kuwa na mkono wa kuvutavuta, kwa maana kwamba unaweza ukawa na fedha lakini usiweze kuwekeza zaidi katika soka. Lakini kuna mtu ana fedha za kawaida na akaweka fedha kweli kweli katika soka ili iliweze kukua. Kulingana na mtazamo huo wa Super Mario Balotelli, anamaanisha kwamba Afrika inahitaji uwekezaji mkubwa sana wa viwanja, lakini pia uwekezaji wa kipesa ili vilabu viweze kufika mbali. Je, mtazamaji wa Best TV, lakini pia mdau wa soka, bila kusahau mshabiki wa klabu ya Simba, umeyapokeaje maneno ya gwiji huyu Super Mario Balotelli? Anasema kwamba Simba ndio inafiti katika project yake, ikiwa atakuja Afrika kuweza kuwekeza katika mpira wa Afrika, basi Simba ndiyo klabu yake ambayo anaiona mbali, na akiweza kuwekeza ataweza kuifanya aweze kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika. Huyo ndiyo mwamba mtukutu Super Mario Balotelli. Andika hapo mtazamo wako mtazamaji wa Best TV kuhusiana na habari ambayo imeweza kutrendi kweli kweli katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wa Best TV, ikumbuke pia kwamba klabu ya Simba imeweza kujizatiti kweli kweli katika msimu huu mpya wa mwaka wa 2023 2024. Uwekezaji ni mkubwa kweli kweli ili kuweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, kwa maana kwamba CAF Champions League. Unaweza ukaniandikia pia mtazamo wako kuhusiana na uwekezaji mpya wa klabu ya Simba kuelekea michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Andika hapo katika sehemu ya comment. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.